Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa kutokea Kigoma, ambapo mchezo huu ni mchezo wa duru la lala salama, ambapo kwa upande mwingine Simba anakwenda kucheza mechi yake ya marejeano dhidi ya Mashujaa, ukiwa ni mchezo wa raundi ya 19 kwa upande wa Simba, mchezo wa raundi ya 21 kwa upande wa Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, mnyama Simba yupo katika nafasi ya tatu akiwa amecheza mechi 18, ameshinda mechi 13, ametoa sare mechi 3 na kupoteza michezo miwili. Mnyama Simba amefunga mabao 37 na yeye kuruhusu mabao 18, yani goal difference ni mabao 19. Mnyama Simba ana pointi 42 katika nafasi ya tatu, lakini Simba anakwenda kucheza na Mashujaa ambayo inaonekana kufanya poa, ambapo Mashujaa wapo katika nafasi ya 11 ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 20, wameshinda mechi 5, wakitoa sare mechi 6 na kupoteza mechi 9. Mashujaa wamefunga mabao 18 na wao kuruhusu mabao 24 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 11. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama za Simba 42 na alama 21 za Mashujaa ni tofauti ya alama 21. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona Simba amemzidi Mashujaa mara mbili ya alama zake. Kuelekea katika mchezo huu tunaona historia inaonyesha head to head timu hizi zimekutana mara moja, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao ulichezwa Lake Tanganyika Kigoma, ambapo mnyama Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, mchezo ambao ulichezwa tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2024, ambapo goli la Simba lilifungwa katika dakika ya 17 na Godfather from Jumbura Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo ndani ya mwaka 2024 vilabu hivi vinakwenda kukutana kwa mara ya pili, ikiwa ni sehemu ya mchezo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Faridi sambamba na Suleimani Matola wakikaimu nafasi ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha wameweza kutangaza jeshi lao la kwanza ambalo litakwenda kuanza mbele ya Mashujaa. Fahamu kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Ayubu Lakred. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Salum Kapombe. Fullback namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 atakwenda kusimama Che Malone Fondoh. 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Kiungo namba 6 atakwenda kusimama Fabrice Luamba Ngoma. Eneo la winga namba 7 atakwenda kuanza Kibudi Kibudenga Kibu Dennis. Eneo la namba 9, eneo la namba 8 box to box midfielder atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Babacar Sarr. Eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kuanza mchezaji Fredi Michael Koublani. Namba 10 ni Mwamba Lusaka Clatous Chama. Winga namba 11 atakwenda kuanza Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo hilo ndilo jeshi la mnyama Simba mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa kutokea Kigoma. E bwana, kwa kikosi hiki kwa upande wako unaiona Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.